Sasa hili agizo lililopo hapa sio kwamba Allah kishakubali mfanye mtakachopenda wenyewe, hana neno tena, hakuulizini, sio maana hiyo. Hapa ni onyo. Amri imefuatana au imeambatana na onyo ndani yake. Maana yake inakusudiwa hivi: i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakacho, lakini hajaruhusu. Fanyeni mtakacho, mtakavyojisikia kufanya fanyeni tu. Minal a'mali, katika amali. Fa a'malukum, haya matendo yenu munayoyafanya hapa, la takhfa ala Allah, kwa taarifa yenu hakuna linalofichikana Allah akawa halijui. Tendeni mtakavyo, mkiamua kufanya maasi fanyeni, mkiamua kheri fanyeni, lakini hakuna mtakalotenda likawa hili Allah hakuliona, hana taarifa nalo, halijui, alikuwa hayupo, alizembea kidogo, kasinzia mara moja, hakuna. Tendeni tu. Fasaturadu yauma alhisabi, haya mnayoyatenda leo yatakuja kuwekwa wazi siku ya malipo, ala rasuli, kwa Mtume Muhammad. Watu wako wamekuja wengi, wamefanya jambo hili, ndo ulivyowaambia, ndo nilivyokutuma. Umefahamiana? Ili amali ya mtu ikubalike, lazima ifate mfumo wa mtume aliyetumwa kuja kufundisha amali hii. Mola wenu hataka ifanywe hivi, hili hataki. Ukibuni la kwako ukaliona zuri, ukalipenda, ukalifanya na ukawafundisha wengine wafanye, utakuja kuulizwa ubunifu huu wewe uliupata wapi? Ndo mtume wenu alivyokufundisheni. Mnifahamu eh? Maana mitume wataulizwa pia siku hiyo, wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Wallahi, siku ya Kiyama tutakuja kuwahoji watu waliopelekewa mitume mijini kwao, na hao mitume wenyewe tutawahoji, nyie mmefanya hivi ndo mlivyoambiwa? Watu sisi tutaulizwa, ehe, kakwambia nani? Ndo nilivyokuwa naona watu wengi wanafanya. Watu ndo walioambiwa waje wakufundishe. Na mtume ataulizwa, watu wako wamefanya hivi ndo ulivyowaambia? Sijawaambia hivyo mimi, nilivyowaambia ndo vile vile ulivyonituma wewe. Kwa hiyo mnavyotenda mambo yenu mchanganyiko kama mnavyopenda. Wanufaika wa kwanza ni waumini vile vile, ndio maana wakatajwa waumini. Kama ingelikuwa kwenye maisha yetu ya kawaida tunafuata dini kwa kutekeleza yale ambayo dini imeamrisha, tungeishi hapa duniani kama tushaingia peponi, maisha yalikuwa raha mustarehe. Lakini madhara mengi na misukosuko inayotukuta ni kutokana na makosa ambayo baadhi yetu wanafanya. Likifanyika ambalo dini haitaki, athari yake lazima itajitokeza kwenye maisha yetu ya kila siku, na wadhurika tutakuwa ndo sisi sisi. Hata kama hukufanya weye, lakini likifanyika jambo ambalo athari yake ni mbaya na wewe upo kwenye eneo husika, madhara yale hayatokubakisha. Idha nazala albalau yaum as-salih wa talih, balaa ikishuka huwa haichagui, inawajumuisha wote, wazuri na wabaya. Kwa hiyo Allah ataona mlichofanya ndicho alichotaka au sicho, na mtume wake ataona mlichofanya, je, ndiye aliyekufundisheni au yeye hahusiki? Na waumini wataona mlichofanya, kwa sababu kama ni cha kheri wao ndo wanufaika wa kwanza, na kama ni cha shari wao ndo wadhurika wa kwanza. Na kama cha shari kiliachwa, manufaa ya kuachwa hiyo shari, wanufaika ni wale wale waumini. Maisha ya kijamii yana mtandao mpana sana. Halafu hayo ni kwa duniani tu. Wasaturaduna ila alimil ghaibi washahada, leo mpo duniani, lakini kuna siku mtakuja kurejeshwa kwa Mola anayejua siri na dhahiri. Hapitwi na jambo, hasahau kitu, haghafiliki, wala haonei wala hapendelei. Kuna siku mtakuja kuhudhurishwa mbele ya Mola anayejua ghaibu na anayejua mambo yenye kuonekana. Wasaturaduna ila Allahi alladhi, leo mpo duniani lakini msisahau mutarejeshwa kwa Allah ambaye la takhfa alayhi khafiyatun, Kwake hakuna lolote linaloweza kujificha. Hata yale mnayoyadharau mkaona hili dogo tu, hata maindi, kwani hili hata hilo dogo ana maindi, atalileta tu siku ya hisabu. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, siku hiyo mkirudi kwa Mola wenu atakwenda kukupeni taarifa kamili ya yote ambayo duniani mlifanya. Fayujazikum ala a'malikum, mkishaondoka duniani mtarudi kwa Mola wenu na atakulipeni juu ya hizo amali zenu mnazofanya hapa. In khairan fa khairun, kama mnafanya kheri huko mtakuta kheri tu, hamtokuta kitu tofauti. Wa in sharran fa sharrun, na kama hapa mnafanya shari mtaikuta tu shari yenu, hakuna mbadiliko. Kizuri cha huko mkiandae hapa, na msipokiandaa kibaya mnachokifanya hapa mtakikuta huko mbele ya safari. Kwa leo inshallah tuwekee hapo. Kuna aya inayofuata tutakuja kuendelea nayo kwenye darsa ijayo kesho inshallah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiqun, na katika watu jirani yenu, katika watu walio nje ya mji ni wanafiki. Washamba hawa mabedui ni wanafiki, imani yao kwenye dini sio nzuri. Wa min ahli almadina, lakini hata kwa watu waliopo mjini pia wako wengine maradu ala nifaqi, wametopea kwenye unafiki, wanakuwa ni minority, wachache, lakini taathira yao ni kubwa, kwa sababu wanakuwa wanasikilizwa, wana makundi, wakisema wanatiiwa na makundi yao. Wa min ahli almadina, na katika watu wa mjini, maradu ala nifaqi, wametopea kwenye unafiki. La taalamuhum, wewe mtume huwajui hawa watu. Nahnu naalamuhum, sisi ndo tunaowajua. Yani Allah anawajua waja wake, mtume hawajui, lakini Mola wake aliyemtuma anawajua watu kama hawa. Sanuadhibuhum marrataini, hawa tutawaadhibu mara mbili. Thumma yuraduna ila adhabin azim, halafu akhira watakwenda kurejeshwa kwenye adhabu kubwa. Tutawaadhibu mara mbili duniani, akhira watakwenda kupata adhabu kubwa. Wa akharuna atarafu bidhunubihim, kuna na wengine sio wanafiki, ni Waislamu wenye msimamo wastani, na wao huwa hawamaindi hili zuri hili baya, wanajifanyia tu kila kinachowezekana. Khalatu, Waislamu hawa wanakuwa wanachanganya. Ikhtilatu ni kuchanganya vitu viwili, mseto. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, wanajichanganyia tu kwenye maisha, mazuri wanafanya, mabaya wanafanya. Wamefanya mazuri alafu wanayafungamanisha na maovu. Asa Allahu an yatuba alaihim, hawa huenda Allah akakubali toba zao kwa sababu wametubia, lakini wamekosea, wamefanya vizuri halafu wanavichafua vizuri vyao wakafanya mabaya. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema, kwa sababu wametubu, wamekiri kosa na wakatubu, Allah atawasamehe. Khudh min amwalihim sadaqatan, kwa Waislamu kama hawa chukua sadaka zao kutoka kwenye mali zao. Tutahiruhum bihi, tutahiruhum wa tuzakihim biha, tumia sadaka zao uwataharishie na uwatakase kwazo. Zile zile sadaka ndo zinakuwa sababu ya kumtaharisha mtu, na zile zile sadaka zinakuwa sababu ya kumtakasa mtu. Wasalli alaihim, halafu waombee dua au waombee msamaha. Wao wameomba, lakini kuomba kwao tofauti na kuomba kwako wewe, na wewe waombee msamaha. Inna salataka sakanun lahum, kuwaombea kwako ni rehema kwao. Dua yako na yao tofauti, kwa hiyo na wewe shiriki kuwaombea msamaha. Wallahu samiun alim, na Allah anasikia na anajua. Alam ya'lamu, kwani hawajui, anna Allaha huwa yakbalu taubata, Allah anakubali toba an ibadihi, kutoka kwa waja wake. Waja wanakosea na hufika mahala wakakiri, kwa kweli tumekosea, wakielekea kwa yule mwenye kusamehe, mwenye kukubali toba, huwakubalia. Alam ya'lamu, kwani hawajui anna Allaha huwa yakbalu taubata an ibadihi, hawajui kwamba Allah huwa anakubali toba kutoka kwa waja wake. Wa ya'khudhu sadaqati, na Allah huwa anakubali sadaka zao, anazipokea sadaka zao. Wa anna Allaha huwa tawwabur rahim, na Allah ni mwingi wa kukubali toba na ni mwenye rehema. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, na ewe mtume waambie watu tendeni mnavyojisikia, lakini msisahau Allah atakagua amali zenu na mtume wake atakuja kuhojiwa kuhusu mlivyotenda, na waumini pia ni mashahidi wa kilichotendwa. Kwenye anga zote hizo kuna ushahidi wa Allah siku ya Kiyama. Wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, leo mpo duniani lakini mtakuja kurejeshwa kwa Mola wenu anayejua siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mkifika mbele yake atakwenda kukupeni taarifa juu ya kile ambacho duniani mlifanya. Tunaweka kwenye aya 105 kutoka 106 tutakuja kusoma kesho insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.